Haleluya. Kwa hiyo unapoomba, unafanya maombi, majibu hayatokei, ndio hii. Unaomba mtoto upati, unaomba ndoa ndio kwanza. Wewe unasema naomba kijana mrefu mweupe.
Amen.
Lakini wanaokuja wote
Amen.
Unajua hapa nimeletewa mvua, nimeletewa mchanga. Mpaka unabadilisha maombi, unaanza kubadilisha vigezo na masharti. Amen. Wewe usibadilishe vigezo na masharti.
Amen.
Kwa maana maombi Mungu akupe kile kitu ambacho unatakiwa kupewa.
Amina.
Unabadilisha maombi, sema kuhani lete yoyote yule, mradi tu awe mwanaume. Ujue hapo mvua imegeuka kuwa mchanga. Haleluya. Kuna mmoja amenitumia message leo leo, awe tu na hofu ya Mungu. Kabla ya hapo alikuwa na vigezo na masharti mengi mengi, anaorodhesha hivi: awe mcha Mungu, awe anajiweza, awe na elimu, awe engineer, awe tall, awe handsome. Hayo yote ni mtu mmoja. Mbona ni kama ni wengi hao? Haleluya. Naongea na watarajiwa hapa. Usibadilishe maombi yako.
Amen.
Wewe simama na kile ambacho Mungu alishakuonyesha.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida ya mwanadamu unaweza kupitia kipindi cha ukame, kipindi cha jangwa, jangwa la kiroho, jangwa la kimwili pia.
Amina.
Linaanzia rohoni, baada ya muda inakuja kwenye ulimwengu wa mwili, ambapo kila unachokifanya kinakuwa akifanyiki, akitokei. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye maombi, mambo yako hayajibiwi inavyotakiwa, unachoomba unapata tofauti. Manake mbingu yako imekuwa ni shaba, anga limekuwa shaba na ardhi imekuwa chuma. Mungu wetu anataka kutufungulia mbingu ili kile tunachokiomba tukipokee, kile tunachokihitaji tukipokee. Na anatupa mbinu zote na masharti na vigezo vya wewe kupata majibu ya maombi yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kinachotakiwa ni utii. Unapotii sauti ya Mungu ndipo mbingu inafunguliwa.
Amen.
Unapotii neno la Bwana ndipo mbingu inaachiliwa.
Amina.
Ilete umande na mvua juu yako.
Amina.
Ikishaletwa maisha yako yanabadilika.
Amen.
Maisha ya kuanzia kwenye ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Tusome Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 2. Umande unawakilisha vitu vingi sana katika Biblia. Unaweza ukawakilisha uwepo wa Mungu, au ukawakilisha neno la Mungu, au kuwakilisha mguso wa kimungu kwenye maisha yako. Hivi vitu vikipotea, visipokuwepo, maisha yanakuwa makame, unajiendea unavyotaka wewe.
Amen.
Tuliona juzi ya kwamba anasema nyumba yangu mumeisahau, mumeangalia nyumba zenu, ndio maana nimefunga mbingu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya Mungu ukiyaweka pembeni ukaangalia mambo yako tu, Mungu naye anafunga mbingu, Haupokei, umande haushuki.
Amen.
Soma.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa pili.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua.
Kama mvua,
Maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi,
kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone.
kama matone, kama matone ya mvua juu ya mimea.
Ndiyo.
Mstari wa 3.
Ehe.
Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu, mpeni ukuu Mungu wetu. Amina.
Amen.
Amen.
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua. Kwa hiyo unapoona umande umeachiliwa, hapa nimeshika chupa ya umande, lakini katika ulimwengu wa roho ninafungua ufahamu wako ili upokee mafundisho ya Mungu, ili upokee baraka za Mungu. Hii umande ninaoshika na kukumwagia ni ishara tu, lakini katika ulimwengu wa roho unatakiwa ufungue moyo wako kupokea mafundisho, kupokea baraka, kupokea nguvu za Mungu, kupokea Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Roho Mtakatifu akiingia, maana yake mafundisho yanaanza kukaa bila kupotea.
Yes. Amina.
Unaanza kuelewa neno lake.
Amina.
Ndio maana huwa tunasema Roho Mtakatifu atufunulie maandiko, kwa sababu ndio yeye mwenyewe akiweka umande sehemu iliyo kavu, yani kama moyo wako ni mkavu, ile neno likishuka halitachipua, halitafanya kazi.
Maandiko. Amina. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno likianguka linaanguka sehemu ambayo panahitaji unyevu ili lichipuke, lilete matokeo.
Amina. Amen.
Kama tunasema Yesu wetu ni mfalme wa amani, ni mshauri wa ajabu, hata ushauriwe vipi, hata upewe maneno yanayoleta amani kiasi gani, ikiwa moyo wako ni mkame, lile neno la amani litapita,
Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
ule ushauri utapita. Lakini inahitaji kwanza ardhi iwe imenyunyiziwa maji, manake moyo wako uwe na unyevunyevu, ndipo utaelewa maandiko. Kama unachukua Biblia na kuisoma katika hali ya ukavu bila ya kuandaa moyo wako, itapita tu na hautakumbuka tena. Utajikuta unasoma andiko moja hilo hilo for 2 hours, unairudia, unasinzia, ukiamka unarudi nyuma tena, unaanza kufika katikati umelala, unarudisha tena nyuma, una rewind, una play, una rewind pale pale mpaka asubuhi. Kweli si kweli? Yanatokea au yanatokea? Unajikuta umesoma mstari mmoja huo huo na hujauelewa.
Amen.
Maana yake unyevunyevu haupo, umande haupo, kwa sababu neno lake linadondoka kama umande, kama mvua juu ya nchi, kama manyunyu juu ya majani.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoona umeanza kupitia hali hiyo ya kushindwa kusoma neno, ya kushindwa kuelewa neno, kumbuka maombi ya umande.
Amina. Amen.
Mwambie Mungu, weka umande kwenye moyo wangu, weka umande kwenye ufahamu wangu.
Mungu weka.
Haleluya. Ndio pale anaposema ya kwamba nitawabadilishia moyo wa jiwe niwawekee moyo wa nyama. Kwa sababu moyo wa nyama ni moyo mwepesi kwa maombi, ni moyo mwepesi katika kuabudu, ni moyo mwepesi katika kupokea vitu vya kimungu, hata kufanya kazi za Mungu tu. Kama ukiwa na moyo wa jiwe, hamna kitakachofanyika.
Hapa tumeomba maombi marefu makali, nafsi zetu zimefunguka. Ndio maana unasikia amani kusikiliza neno la Mungu. Kama ningeanza moja kwa moja kukufundisha, ningekuwa nafundisha kwenye mawe,
Amen.
ningekuwa inadunda tu.
Amina.
Lakini hapo ulipo kinachoingia kinakaa, na utakumbuka maneno unayoyatamka.
Amen. Amen.
Na kuna jambo siku litakutokea, utasema kuhani, kuna siku moja ulisema hivi, ulisema hivi, na nimeona kweli.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu tayari moyo umelainika.
Amen.
Ndio maana tunatakiwa kumwabudu Mungu, unatakiwa kuimba sana na kuomba sana ili moyo ufunguke. Huwezi ukafungua tu Biblia kama umefungua newspaper.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata uponyaji pia unahitaji umande, unahitaji moyo ambao umeandaliwa kwa ajili ya uponyaji. Kama moyo wako haujaandaliwa, haujauandaa, hautapata majibu. Sababu maandiko yanasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo moyo unatakiwa uandaliwe, kwamba leo ninaenda pale, pamoja na kwamba nina huzuni, lakini ninaamini nitapokea kitu, nitatoka na kitu, nitatoka na uponyaji wangu, nitatoka na majibu ya maswali yangu.
Amen. Amina. Amen.
Pale mtumishi anapohubiri, kuna majibu yangu nitayapokea pale pale.
Amina.
Wakati wa kuabudu, kuna majibu nitayapokea pale pale.
Yes. Amina.
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo umande ni ishara ya mafundisho ya Mungu, ya neno la Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Naomba tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 27 mstari wa 28.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 28.
Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mungu na akupe ya umande
Akupe ya umande ya mbinguni
wa mbinguni na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
na ya manono ya nchi Umande wa mbinguni, manono ya nchi, wingi wa nafaka na mvinyo.
Amen.
Amen.
Manake anaposema manono ya nchi ni utajiri.
Yes.
Watu hapa tukianza kuandika mahitaji yetu, asilimia kubwa utaandika jambo la kwanza, uchumi.
Amen.
Yaani katika ile top 3
Yes.
prayer points,
Amen.
number 1, number 2, number 3, haikosi hapo uchumi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kweli au si kweli?
Kweli.
Haikosi swala la uchumi.
Amina.
Hiyo uchumi ndio inaitwa unono wa nchi,
Yes.
ndio utajiri wenyewe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana anatanguliza kwamba Bwana na akupe umande na manono ya nchi. Kwa hiyo umande ukishuka unafungua unono wa nchi na nafaka zinajaa.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kulala njaa.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kununua robo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kwenda kukopa kwa mangi.
Amen.
Unakopa sukari robo wewe. Na mkate silesi mbili.
Amen.
Mikate inauzwa kwa silesi. Haleluya. Lakini umande ukishuka unapokea nafaka kwa wingi, unono wa nchi kwa wingi, utajiri kwa wingi. Unapoona uchumi umeyumba, Kumbuka maombi ya umande. Wewe utaona watu katika mwezi unaokuja baada ya maombi haya, utaona watu wanabadilika. Wewe mwenyewe utaona tu kwamba mzunguko wako wa pesa hautakuwa kama ulivyokuwa miezi iliyotangulia. Utaona tu hela za ajabu ajabu. Hela ukipokea utaona inakaa kwa matumizi sahihi.
Amen.
Alafu kuna zingine za ziada zinaanza kubaki.
Amina. Amen.
Wewe chunguza baada ya haya maombi.
Yes.
Angalia.
Amina.
Na hata watu wanaoangalia sadaka, angalieni mtaona.
Amen.
Sadaka ikipanda ujue watu wamebarikiwa.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Mambo yakiwa yanaenda yanavyotakiwa ujue watu wanabarikiwa.
Amina.
Huduma ikiwa haina ukame wa pesa, mchungaji kila saa, jamani tuchangie speaker, tuchangie nini?
Amen.
Watu wanatoa haraka haraka.
Amen.
Unajua umeanza kubarikiwa.
Amina.
Hatutatumia nguvu. Hapa nikitamka tu watu watano wameshatoka wamemaliza. Hii maombi haya.
Amen.
Haya maombi hatujafanya miaka mingi.
Amen.
Yaani wewe ndani katika nafsi yako wewe uwe na amani kabisa.
Amina.
Kwamba Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Wewe utaona tofauti kwenye biashara yako. Utaona tofauti kwenye mambo yako ya maendeleo.
Amina.
Utaona tofauti katika kazi zako.
Amina.
Utaona katika matumizi yako ya pesa.
Yes.
Utaona unavyong'aa.
Amen.
Unajua hela huwa haijifichi. Inajificha. Ukiwa na hela tutakujua tu.
Amina.
Yaani tutakujua ukija hapa kwani kuna tatizo gani hapa?
Amen.
Nataka kuchangia kitu.
Amina.
Nakwambia ile ngoma imetoboka. Watu watakuwa wenyewe wanakuja, mimi sitangazi.
Amen.
Wengine wanasema kwani mbona kama vile sauti hatuisikii vizuri? Nakwambia ongea na watu wataalamu wa vyombo, kuna upungufu. Haleluya. Hela haijifichi. Sema mwambie jirani, hela haijifichi. Tutakuona hata kwenye uso. Yaani kipako unachotumia hautatumia tena kile cha kule makorokochoni.
Amen.
Utatumia kipako kina ukikipiga sura inanyooka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna vipako vingine ni kama umenyeshewa vumbi. Ndio hii tuliosoma hapa kwamba mvua yako itageuka kwa nini? Vumbi na mchanga.
Amen.
Mwangalie jirani uso wake. Alafu baada ya wiki mbili muangalie tena.
Amen.
Umpige picha ya before and after.
Amen.
Utaona mabadiliko.
Amen.
Kwanza smile litakuwepo muda wote.
Amen.
Watu wa Mungu hawatakiwi kuwa wanashangaa shangaa na kununa nuna na kuwa na huzuni na mawazo tele.
Hey.
No. Takiwa uwe na amani katika uwepo wa Mungu, kwa sababu unyevu, umande.
Amina.
Unapoenda kwenye biashara yako mambo yananyoka, wateja wanakuja wananunua.
Amen.
Unaona na matokeo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio unono wa nchi.
Amina.
Anaposema unono ndio huo. Kula mema ya nchi.
Amina.
Hapa ninapozungumza, kila neno nalolitamka linaingia ndani yako kama roho.
Amen.
Roho ya kula unono, roho ya kufaidi maisha.
Amen.
Roho ya kubarikiwa. Hatuwezi kuwa kila siku tunapambana tu na mapepo. Sababu mapepo utaratibu wake ni ukame. Yanapenda jangwani. Yanapenda mahali pakame, pakavu. Eneo likiwa tu na umande, pepo akai, pepo asogei. Kwani kuonyesha na maandiko hapo. Some kitabu cha Mathayo. Mathayo 12:43 mpaka 45.
Amen. Nitasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 43 hadi wa 45.
Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji.
hapo hapo.
Amen.
Kwa hiyo pepo huyu ametoka kwako, anatafuta pa kupitia mahali pasipo maji. Manake huko alipotoka pengine kuna umande umeshuka.
Amen.
Inawezekana umeomba, inawezekana umefunga, inawezekana umejinyenyekeza mbele ya Mungu mpaka Mungu akaachilia umande kwako.
Amina.
Kwa hiyo pepo anatafuta pa kupitia, pa kutokea,
Amen. Amina.
Amen.
pa kwenda kupumzikia.
Yes.
Anapita mahali pasipo maji.
Amina.
Unapoona pepo kila siku linakurudia hilo hilo, maana yake wewe una mahali pasipo na maji.
Eh.
Amen.
Una mahali pasipo na maji kwenye maisha yako.
Amen.
Hebu endelea.
Akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Asipate.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo akitafuta mahali pa kupumzika asipopata, manake amezunguka zunguka, apumzike wapi? Akae wapi? Asipate.
Amen.
Anaanza kusema ya kwamba nitarudi nyumbani kwangu pale ambapo hakuna maji.
Amina. Amina.
Ndio, soma.
Nitarudia mstari wa 44.
Rudia.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Ndio. Nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka.
Amen.
Yes.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Akija anaiona tupu. Sema na aiona tupu. Sema aiona tupu. Haina kitu. Haina umande.
Haina umande, haina maji, haina mvua, imefagiwa.
Haina maji. Haina mvua. Imefagiwa. Akiona ni tupu, akiona ni kame,
Yes. Amina.
yeye kwake ni sherehe.
Amina.
Amina.
Kwake anaona geto liko vizuri.
Amen.
Amina.
Akiona tupu inakuwaje?
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Yes. Aya. Mwambie jirani aya. Kwa hiyo tunavyoomba hapa, si mapepo yametoka. Kama sasa hivi hapa pepo hata moja hauna.
Amen.
Limetafuta pahali pasipo na maji,
Amen.
limepitia huko, alafu linatangatanga, linatafuta pa kupumzika.
Yes.
Amina.
Anapiga mahesabu jinsi gani ya kurudi home. Anasema nitarudi nyumbani kwangu, na anaporudi anarudi na wengine 7.
Saba.
Kwa hiyo ukijumlisha na yeye wanakuwa 8.
Amina.
Umeona hiyo? Kwa hiyo tumetibua pepo mmoja, tumesababisha wamekuwa 8
Yes.
kwa sababu ya kukosa umande.
Amen.
Kama tukamtibua na tukahakikisha muda wote umande upo,
Amen. Yes.
Amen.
maji yapo, chemchemi ipo, mvua inanyesha, baraka zinamiminika, nguvu za Mungu zinatembea.
Amina. Ipo. Amina. Amen.
Amen.
Yaani muda wote unabubujika, muda wote unaomba,
Yes.
Amina.
muda wote haukaukiwi maneno, haukaukiwi maombi.
Ndio. Yes.
Maana yake hawezi kurudi.
Amina.
Anaona nyumba ile haijafagiliwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapa tukisema omba, wewe ndo kwanza unaangalia taa hii, taa hizi wanatumia taa gani hapa? Unaanza kuangalia madirisha, unaangalia spika, yani hauna maneno.
Amen.
Shindwa kuelewa. Maombi yamekolea, mtu ndio kwanza anahangaika kujikuna chawa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maombi yamekolea vizuri, watu wanaomba kuhusu ndoa zao, wanaombea watoto, wanaombea biashara. Lakini wewe umekaa umekodoa macho kama umebanwa na mlango, ujue kabisa pamefagiliwa.
Amina.
Leo Yesu akuinue.
Amina.
Leo Yesu amimine chemchem ndani yako.
Amen.
Hamna kuishiwa maneno ya maombi.
Amen.
Hata tukisema tunaomba for 12 hours, masaa 12, hamna kukaukiwa.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Na watakuogopa waadui zako.
Yes.
Tunaweza tukaanza tukaomba, watu wanaomba tu, wanaomba. Lakini jinsi tulivyozidi, tulivyofika dakika 30 bila kukata, fika dakika 40, watu mapepo yanaanza kulipuka.
Amen.
Yenyewe bila kuguswa. Manake walikuwa wanasubiria kwamba sasa hivi mtumishi atasema amen. Wanaona sisemi.
Amina.
Wanaona sisemi, ndio kwanza nakoleza.
Amen.
Ndio kwanza naweka gia kubwa.
Amen.
Kwa nini wasianze kulia?
Amina.
Kwa nini wasianze kukuachia?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema ni lazima waende.
Lazima
Lazima waondoke.
Lazima waondoke.
Sema lazima waniachie.
Lazima waniachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawatakufunga tena.
Amina.